Annisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tumeweza kuswali katika msikiti wetu wa Masjid Arafa, na pia vile vile mimi leo hii ninakuwa wako MC Sido ama Said Abdalla, na tuko na maswali kadhaa ambayo kwamba tunawauliza wananchi wetu wa papa hapa msikitini ambao kwamba tumeweza kuswali nao. Na swali la leo bana litakuwa ni rahisi kabisa, itakuwa ni je, ni swala gani ambayo kwamba mtu anaruhusika kuiswali wakati wowote ule, time yoyote ile, pale ambapo kwamba sehemu yoyote ile bila kuchukua udhu na pia vile vile bila kutawadha ama bila kufikiria kitu chochote vile. Ni swala gani ambayo kwamba mtu huweza kuiswali wakati wowote, time yoyote ile, bila kutawadha ama bila kufanya kitu chochote, yeye mwenyewe tu kupitia kauli yake?
Swala ya maiti labda. Haitaji udhu ile.
Naam, ni swala gani?
Dua maana. Swala ya maiti ni dua, sio?
Ni swala gani ambayo kwamba haina kutawadha wala haina wakati wowote wala haina time yoyote mtu anaruhusiwa kuiswali?
Wallahi, salatul mait.
Swala gani ambayo kwamba huwa mtu anaiswali wakati wowote ule, ukiwa nyumbani, ukiwa maskani, hata bila ya kuchukua udhu?
Ni salatu ala nabii. Swala ya mtume peke yake ndio swala ambayo kwamba unaweza kuiswalia mahali popote isipokuwa mahali kumoja peke yake. Swala ya mtume huwezi kuiswali ukiwa choni, ama huwezi kuiswali ukiwa katika jala taka, mahali ambapo kwamba ni pachafu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kuwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu tasliman. Kwa hivyo ni amri ambayo kwamba sisi tumepewa kumswalia mtume, na ni swala ambayo kwamba haihitaji udhu wala haihitaji makan. Na kama nilivyoelezea kuwa ni swala mtume ambayo kwamba huswaliwa mahali popote isipokuwa khala na mahali ambapo kwamba ni pachafu pachafu hapaeleweki.
Pengine una chochote ambacho kwamba cha kuambia Annisaa ama kuambia watazamaji ambao kwamba wanakutazama sasa hivi?
Na jambo la kwanza nimefurahika labda kupata swali kama hili. Najua watu wengi sana watakwenda kuelimika na kulingana na jibu ambalo kwamba nimelitoa. Thanian, nimependa sana kutambulika na Annisaa kwa saa hii, wakaweza kunifuata na kunihoji kwa swali kama hili. Na jambo la tatu pia ningependa kuwahimiza vijana wenzangu wa Annisaa TV muendelee kufanya hili jambo kila wakati kulingana na maswali kama hili, ili watu wapate kufaidika kwa maswali tofauti tofauti.
Naam, shukran sana Brother Muhammad kwa majibu yako na pia vile vile kwa kutuhimiza ili tuweze kutizama Annisaa, na pia vile vile unawaambia vipi watazamaji kuhusu Annisaa TV?
Wajua social media ni kioo cha jamii, na sisi hatuna budi kufuata kutokamana na hizi media, kwa sababu kuna media nyingi ambazo kwamba ziko lakini hazina maadili mema au yenye kufundisha maadili yaliyokuwa mema. Lakini nasema kwa tukipata media kama hii ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuuliza masala kutokamana na kwenye dini, sisi itakuwa ni fakhri sana, na nitawahimiza Annisaa TV muendelee hivi hivi, zisiwe kama zile media nyingine ambazo kwamba za kumkosea Allah, ambazo kwamba hazifurahishi jamii, hasatan sisi Waislamu.
Unatazama Annisaa TV.